Ndugu yangu, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Ninaamini unaendelea vizuri. Kwenye sehemu ya kwanza ya somo tuliona Wapentekoste, Waprotestanti wakiunganishwa na imani zote chini ya Papa wa kanisa la Katoliki. Karibu kwenye sehemu ya pili ya somo, na ukumbuke kwamba lengo la somo hili kamwe sio kushambulia, kudhalilisha au kuleta madhara kwa yeyote yule kwa namna yoyote ile, bali lengo ni kutoa elimu sahihi kwa mujibu wa Biblia, na pia lengo kuu ni kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwa kila kiumbe, na pia kuweka wazi kwamba imani zote chini ya jua hazifanani, sio sawa. Na lengo lingine pia ni kuwasaidia na kuwakumbusha watumishi wa makanisa ya kiroho ya Kipentekoste, ya Kiprotestanti, ni kuwakumbusha na kuwasaidia wachungaji na maaskofu wanaojitahidi sana kutuaminisha kwamba kiimani tunaweza kuwa kitu kimoja tu, na kwamba kila yeyote mwenye imani yoyote ni kwamba ni ndugu tu, kiimani tuko ndugu, lakini jambo hilo sio sahihi. Kwa lengo ni hilo, lakini pia lengo ni kulinda imani sahihi ya kibiblia isipindishwe wala kuchanganywa kwa namna yoyote ile na imani zingine. So the goal is purification and the preservation of the true faith in Jesus Christ. Shauku yangu ni kuona watu wa imani zingine, watu wa imani za Kiislamu, imani za Kikatoliki na kadhalika, wakiifahamu kweli ya Yesu Kristo na kumjia Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Timotheo wa pili 3:16 hadi 17. Biblia Takatifu yenye vitabu 66 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Warumi sura ya kwanza na mstari ule wa 16 hadi wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Mstari wa 17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Ndugu yangu, naomba uelewe na kufahamu kwamba tofauti ya kiimani unayoiona chini ya jua sasa ulimwenguni kote inatokana na tofauti za kimafundisho, doctrinal differences. Tofauti ya mafundisho ya imani hizi ndio inazaa tofauti ya kila kitu, na huu uwanja wa kiimani huu lazima ueleweke hivyo, na kila imani inaelekea kwa Mungu husika kwa sababu yoyote ile walioiona wenye imani yao. Sasa nitashughulikia maeneo kadhaa. Nitakuonesha tofauti ya kimafundisho sasa kati ya Wapentekoste wa Kiprotestanti wanaoiamini Biblia yenye vitabu 66 na ukilinganisha na wenye imani ya Kikatoliki, lakini baadaye tutalinganisha Wapentekoste, Waprotestanti imani yao pamoja na imani ya Kiislamu, ili uone kwamba kinachofanya tofauti ziwepo za kiimani ni ile seti ya mafundisho inayoamua mambo ya kiimani na mambo ya kimaadili. Ile seti ya mafundisho yanayosimamiwa, mafundisho ya msingi ya kwenye imani husika ndio yanafanya tofauti ziwepo. Na ndio maana Injili utamsikia ndugu yetu Muislamu akisema pia wana Injili, wana Injili na wanaiamini Injili. Kwa juu juu unaweza ukadhani Injili wanayoongea ni Injili hii ambayo tunaiamini sisi wa Pentekoste wa makanisa ya Kiprotestanti. Lakini pia wa imani ya Katoliki na wenyewe wana Injili. Kwa haraka unaweza ukadhani ni Injili ile ile, lakini si kweli. Injili inayoaminiwa na kuhubiriwa na kufundishwa na Waprotestanti wa Kipentekoste ni tofauti kabisa na Injili inayoaminiwa na kuhubiriwa na Wakatoliki, na hivyo hivyo ni tofauti kabisa na Injili inayoaminiwa na kuhubiriwa na ndugu zetu wa Kiislamu. Kwa hiyo vitu visichanganywe hapa na watu wasije wakasema juu juu tu kwamba imani zote ni sawasawa, ni moja, tuje pamoja chini ya mwavuli wa amani. Lazima turudi kwenye vitabu tuone vitabu vinasemaje. Kwa mfano, fundisho moja kubwa kabisa, fundisho kuhusu mpango wa wokovu kwa mwanadamu. Ukilinganisha mpango wa wokovu kwa mwanadamu kwenye imani ya Kikatoliki na mpango wa wokovu kwa mwanadamu kwa imani ya Kipentekoste, ya Kiprotestanti, ni tofauti kabisa. Utaona Biblia inazungumzia kwamba wokovu unapatikana kwa neema, kwa njia ya imani, na ukipata wokovu huo ukadumu katika huo, utaingia mbinguni. Utapata kuingia mbinguni kwa sababu ya kazi iliyokamilishwa na Yesu Kristo msalabani. Yesu amelipia msalabani. Maana yake ni kwamba unapata haki itokayo kwa Mungu. Lakini upande wa Katoliki utagundua mpango wa wokovu kwenye imani ya Kikatoliki, utaona ni kwamba huwezi kuokoka isipokuwa uko chini ya mamlaka ya Papa, kwa maana ya kwamba unakubaliana na Papa wa kanisa la Katoliki. Lakini pia huwezi kuokoka kama hujapitia sakramenti zile saba. Lazima kwanza upitie sakramenti, mfumo wa sakramenti ule upitie kule. Lakini huwezi kuokoka pia kama uko nje ya kanisa Katoliki, na maandishi yao yanasema hivyo kwamba kama wewe sio Mkatoliki, kuhusu kuokoka sahau. Kwa hiyo wokovu kule sio kipawa, sio zawadi, is not a gift but is a merit. Maana yake lazima ushughulike, kuna vitu vya kutekeleza kwanza ili upate wokovu. Sio hivyo tu, na kwamba hata kama ukiokoka kwenye Katoliki huhakikishiwi kuingia mbinguni. Ukiokoka Katoliki kule kwa mfumo wao ule wa sakramenti na kuwa chini ya mamlaka ya Papa na kuwa ndani ya kanisa la Katoliki ukaokoka, bado unaambiwa lazima ukifa utapitia toharani, sehemu yenye mateso sana kule ambako huwezi kupunguziwa mateso isipokuwa watu wamefanya misa huku, wamekuombea wewe mfu kule toharani ili upunguziwe mateso, lakini au watoe sadaka sana huku ndio kule wewe upunguziwe mateso na upunguziwe muda wa mateso kule toharani. Kwa hiyo hata kama ukiokoka kwa mfumo wa Katoliki, lazima kwanza ukifa lazima upitie toharani, alafu ndio utaangalia itakuwaje kama unaweza ukasamehewa samehewa. Umeona? Sio toharani tu, lakini kwa watoto wachanga ambao wamekufa bila kubatizwa, hata wao na wenyewe hawawezi kuingia mbinguni. Wanakwenda sehemu wanaita limbo, mpakani mwa sehemu ya mateso na mbinguni, limbo pale. Unaenda pale ili kwamba shughuli zifanyike za muhimu huku za maombi na kutoa sadaka nyingi, na ili kwamba mtoto mchanga yule aweze kupata ahueni kule aliko. Kwa hiyo utaona Wakati kibiblia kazi ya ukombozi wa mwanadamu Yesu aliimaliza msalabani, shughuli imebakia kwa mwanadamu kuamini. Kwenye imani ya Katoliki kazi ile ya wokovu bado inaendelea, na maana yake kwamba ili upate haki kwenye mfumo wa wokovu wa Katoliki lazima ushughulike kweli kweli, lazima ufanye majukumu ili upate haki. Kuna vitu vya kutekeleza upate haki. Nimesema na kurudia kwamba tofauti za kiimani inatokana na seti ya mafundisho yanayoaminiwa na kufundishwa, inahubiriwa kwa waumini ili kutoa mwongozo wa kiimani na kimaadili. Sasa tuliposoma Timotheo wa pili 3:16 tuliona kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho pamoja na mambo mengine, kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo Biblia inataka kwamba kiimani sasa, kwenye imani ya kweli katika Kristo Yesu, kila fundisho lazima litokane na maandiko matakatifu. Lakini tofauti inakuja hapa kwamba imani nyingine zimekuwa ni zikibuni, zikivumbua mafundisho yao ambayo kwenye Biblia ama hayapo kabisa, au wanavumbua mafundisho ambayo hata kama yapo kwenye Biblia wanayatwist in a certain degree ili kuondoa ile maana halisi iliyokubaliwa, na hapo wakavumbua jambo lao jipya. Leo nifundishe kuonesha tofauti ya kimafundisho, doctrinal differences, kati ya imani ya Kikatoliki na imani ya Kipentekoste, watu wanaoamini maandiko matakatifu Biblia yenye vitabu 66, vitabu 39 Agano la Kale na vitabu 27 Agano Jipya. Kwa mfano, ndugu zetu wa Katoliki mwaka 300 baada ya Yesu kuwa amezaliwa, walivumbua maombi ya kuwaombea wafu, wakavumbua ishara ile ya msalaba na wakavumbua matumizi ya mishumaa, kuwasha mishumaa kwenye mambo ya kiroho, kwenye ibada. Wakati kwenye maandiko matakatifu na hasa kabisa kwenye Agano Jipya huwezi kuona mambo hayo. Sana sana maandiko yamekataza maombi kwa wafu au mawasiliano ya namna yoyote na wafu na kadhalika. Mwaka 375 baada ya Yesu kuzaliwa, Wakatoliki wakavumbua tena jambo jingine, jambo la kuwatukuza na kuwainua sana na kuwainua na hata kuwaabudu malaika pamoja na wafu pia, wale wafu ambao wanawaita watakatifu, wale waliokufa, jambo ambalo kimaandiko malaika wao ni roho zitutumikiazo sisi, hatupaswi malaika kuwapa utukufu wa namna yoyote. Maandiko yanakataza. Mwaka 394 baada ya Yesu kuzaliwa, mfumo au utaratibu wa misa, the mass, misa. Watu wengi naamini kabisa Wakatoliki wenyewe, wafuasi wa Katoliki, ukiwaambia misa ni nini, hawezi kukuambia. Hawezi kukuambia misa ni nini. Lakini mfumo huo wa misa ukavumbuliwa mwaka 394 baada ya Yesu kuwa amezaliwa. Nitaelezea haya mambo kwenye masomo yanayokuja mbele, nikifafanua moja baada ya jingine, nikikuletea na maandiko matakatifu kuthibitisha kwamba kwenye maandiko hayo hayapo, bali ni uvumbuzi tu wa binadamu kwa sababu zao wenyewe. Tofauti za kiimani hizi ni kwa sababu ya tofauti za kimafundisho, doctrinal differences. Mwaka 431 baada ya Yesu kuzaliwa, utaratibu ukapitishwa ukakubalika na kuhamasishwa wa kumtukuza sana Mariamu, Maria yule ambaye wanamuita mama wa Mungu, Maria mama wa Mungu, Bikira daima, Akaanza kutukuzwa sana mwaka 431 baada ya Yesu kuzaliwa. Na hiyo ilifanyika kwenye mtaguso wa Efeso, the Council of Ephesus. Mwaka 500 baada ya Yesu kuzaliwa, wakavumbua kwamba mtumishi au padri au priest lazima awe na nguo maalum za kumtofautisha na watu ambao hawatumikii madhabahu. Kukawa na nguo maalum. Mwaka 593 baada ya Yesu kuwa amezaliwa, Gregory Mkuu akavumbua fundisho la kuhusu toharani, purgatory, kule ambako hata kama umeokoka kwa mfumo ule wa Kikatoliki, hata kama umeokoka kwa mfumo wa Kikatoliki ukafa, lazima upitie huko toharani, alafu fedha na maombi, sadaka zile zikitolewa kwa wingi huku na rozari ikasomwa sana huku, basi itakusaidia wewe huko upunguziwe adhabu. Mwaka 600 baada ya Yesu kuzaliwa, ikapitishwa na kuvumbuliwa rasmi kwamba lugha ya Kilatini itumike kwenye maombi na ibada. Mwaka 600 huo huo baada ya Yesu kuzaliwa, sasa maombi kuelekezewa kwa Maria mama wa Mungu Bikira daima huyu, na maombi kuelekezewa kwa wafu, maombi hayo yakavumbuliwa. Mwaka 610 baada ya Yesu kuzaliwa, sasa yule askofu wa kanisa la Roma akapitishwa sasa rasmi kwamba yeye atakuwa mkuu wa kanisa la Katoliki ulimwenguni kote. Mwaka 709 baada ya Yesu kuzaliwa, ikavumbuliwa jambo jingine la kubusu miguu ya Papa. Mwaka 788 baada ya Yesu kuzaliwa, basi kutukuzwa kwa msalaba na kutukuzwa kwa vinyago vile, sanamu zile, na kutukuzwa pia kwa mabaki ya miili ya marehemu walioitwa watakatifu, fundisho hilo likavumbuliwa. Jambo jingine, mwaka 850 baada ya Yesu kuzaliwa, maji ya baraka yakavumbuliwa. Matumizi ya maji ya baraka hayakuwepo kule kote nyuma. Lakini pia mwaka 890 kutukuzwa na kutambuliwa na kuheshimiwa sana kwa Yosefu, Mtakatifu Yosefu, mume wa yule Mariamu. Sasa akaanza na yeye kutambuliwa na kutukuzwa na hata kupelekewa maombi. Lakini pia mwaka 965 baada ya Yesu kuzaliwa, Papa John wa 14 yeye akaanzisha kile kinachoitwa Baptism of Bells. Mwaka 995 baada ya Yesu kuzaliwa na wakavumbua ubatizo wa watakatifu waliokufa, the baptism of the dead saints. Lakini mwaka 998 baada ya Yesu kuzaliwa, mifungo ya Ijumaa ikavumbuliwa, na kwamba sasa Ijumaa ile, hasa Ijumaa Kuu, hakuna kula nyama, badala yake unaweza ukala samaki. Hiyo ilivumbuliwa mwaka 998 baada ya Yesu kuwa amezaliwa. Mwaka 1079 watumishi wa kanisa Katoliki kuzuiwa kuingia kwenye ndoa, kuzuiwa kuwa na ndoa, ikavumbuliwa hiyo. Kwa hiyo utaona kuna uvumbuzi karne baada ya karne, vinavumbuliwa vitu vipya ambavyo maandiko ama hayajazungumzia kabisa au maandiko yamekataza kabisa, lakini bado vinavumbuliwa tu. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa kiume au wa kike kwenye kanisa hilo, kuhusu ndoa unazuiwa kabisa, usiingie kwenye ndoa, usiwe mwanandoa, usioe wala usiolewe. Jambo jingine, kuisali rozari. Rozari ikavumbuliwa mwaka 1090 baada ya Yesu kuzaliwa. Kusali rozari huwezi kuona popote kwenye maandiko hiyo, lakini ni jambo lipo limevumbuliwa kwa wenzetu na wanaendelea nalo. Nimesema tofauti za kiimani ni kwa sababu ya tofauti za kimafundisho. Baraza la Katoliki la mahojiano, mateso na hata vifo kwa wale wanaokataa imani ya Katoliki. Hii inaitwa Inquisition. Ilivumbuliwa hiyo Mwaka 1184 na ilichachamaa sana kwenye mwaka 1200 huko. Inquisition hii ilikwenda kwa miaka 600 mfululizo ikisimamiwa na mapapa wa imani ya Katoliki kwa miaka 600 mfululizo. Na hapo wale wote waliokataa imani ya Katoliki walipata mateso ya ajabu sana, waliumizwa na kuuawa mno. Zaidi ya milioni 50 wa Protestanti waliuawa kinyama sana, na ndio maana utaona papa mmojawapo aliomba msamaha kwa Waprotestanti mwaka 2000, aliomba msamaha kwa Waprotestanti kwa vitu ambavyo kanisa Katoliki limewatendea Waprotestanti. Lakini pia mwaka 1190 kuuza msamaha wa dhambi, the selling of indulgences, kwamba unatoa pesa ili kwamba uweze kusamehewa dhambi. Hii ilivumbuliwa na yenyewe wakati msamaha wa dhambi ni bure kwa mujibu wa Biblia, huhitaji kulipia chochote. Lakini hii ilivumbuliwa na ikaendelea mwaka 1190 baada ya Yesu kuzaliwa. Mwaka 1215 baada ya Yesu kuzaliwa ikavumbuliwa tena kule kwenye imani ya Katoliki kubadilisha ule mkate wa meza ya Bwana na kubadilisha ile divai wakati wa meza ya Bwana, kwamba wanabadilisha inakuwa mkate unakuwa ni mwili halisi wa Yesu na divai ile inabadilika inakuwa ni damu halisi kabisa ya Yesu. Vitu ambavyo maandiko hayasemi hivyo kuhusu mkate ule na divai wakati wa meza ya Bwana. Mwaka huo huo wa 1215 baada ya Yesu kuzaliwa, the Confession nayo ikavumbuliwa. Unaenda kuomba msamaha na kutubu dhambi na kujieleza kwa padri kwamba yeye sasa ndio unamuelezea yote, yeye ndiye anakusamehe sasa na anakuelekeza ukasali baba yetu, baba yetu ngapi, Salamu Maria ngapi na kadhalika. Jambo jingine, kutukuzwa kwa ule mkate wa meza ya Bwana, ile wafer au hostia, kutukuzwa na hata kuabudiwa, kwa sababu kama mkate unaweza ukabadilishwa kwenye misa na ukawa ni mwili halisi wa Yesu Kristo. Sasa ikavumbuliwa nyingine sasa miaka michache tu baadaye, mwaka 1220 baada ya Yesu kuzaliwa, uvumbuzi wa kutukuza na hata kuabudu mkate, ule mkate wa meza ya Bwana, hiyo ikavumbuliwa. Lakini pia mwaka 1287 wakavumbua vazi lile la kwenye juu ya bega, shingoni, begani, scapula, the brown scapula, the brown cloth. Wakavumbua hiyo kwamba ukivaa hiyo pia basi inaonyesha level ya juu ya utakatifu, lakini ukifa ukiwa umevaa hiyo basi ujihakikishie kabisa kwamba we mbinguni unaingia tu kwa kuvaa hilo vazi la juu ya mabega linaloitwa scapula. Mwaka 1439 baada ya Yesu kuzaliwa, utaona sasa zile sakramenti saba za kanisa Katoliki ndio sasa zikapitishwa rasmi, wakavumbua na kuzifundisha na kuzisimamia rasmi kwamba ziwe affirmed. Mwaka 1545 kwenye mtaguso wa Trent, the Council of Trent, kwenye huu mtaguso wa Trent wa mwaka 1545 utaona kwamba basi mapokeo ya kanisa Katoliki mengine mengine mengi yakapitishwa, ikiwepo pia vile vitabu vya Apokrifa. Kuna vitabu vya ziada vile ukiacha Biblia hii, Biblia takatifu hii ya vitabu 66 ambayo tunaitumia wa Pentekoste, wa Protestanti. Sasa wenzetu wana vitabu, Biblia yao ina vitabu 7 zaidi. Kwanza vilikuwa 14, 15, 14, lakini baadaye wakapunguza punguza vikabakia 7 ambavyo vipo mpaka leo kwenye Biblia zao, vitabu vya Apokrifa. Kwa hiyo hivyo vikapitishwa kwenye mtaguso wa Trent wa mwaka 1545.
Jambo jingine kwenye mtaguso wa Vatikano namba 1, maarufu Vatican 1, the Council of Vatican 1 ya mwaka 1870, utaona ndio wakapitisha kwa mara ya kwanza kwamba sasa Papa, jamani, Papa tupitishe tuseme kwamba tuvumbue kwamba hawezi kufanya kosa lolote, kwamba the Pope is infallible, the Pope is inerrant, kwamba hawezi kufanya kosa lolote, yeye ni yuko sahihi daima, na yeye ndiye anaweza kutoa mwelekeo wa kanisa, na akisema yeye ndio mwisho, hakuna wa kumhoji wala wa kumkosoa, na yeye ndio mambo yote. Sasa yeye hakoseagi kabisa, na ikapitishwa na kuaminiwa hivyo na kadhalika. Orodha ni ndefu sana, na vitu hivi ndio vilipelekea sasa matengenezo ya kanisa ya mwaka 1517. Mwaka 1517 huko nyuma huko, basi matengenezo ya kanisa, vuguvugu la matengenezo ya kanisa likaanza, the Church Reformation, ambayo Martin Luther wa Ujerumani kwa mwaka 1517, lakini pia Ulrich Zwingli huyu ilikuwa ni mwaka 1520, lakini John Calvin wa mwaka 1520 na John Knox mwaka 1560, lakini kule England alikuwepo Thomas Cranmer wakati wa utawala wa Henry wa nane, mfalme Henry wa nane, na ikazaliwa Uanglikana kule mwaka 1534. Kwa hiyo haya yote uvumbuzi wa mambo ambayo Biblia haijafundisha, hayamo kwenye Biblia na yanakwenda kinyume na Biblia. Haya ndio yalipelekea matengenezo ya kanisa ya kipindi hicho, na Uprotestanti sasa ndio ukawa umezaliwa. Nadhani kuna haja sasa kwenye sehemu ya tatu ya fundisho hili, kuna haja ni kufundishe kuhusu historia ya kanisa, na hasa kabisa historia ya kanisa hai la Yesu Kristo tangu limezaliwa mpaka sasa tulipo, na yale yote yaliyotokea na kusababisha tofauti za kiimani hizi ambazo naziona leo. Mpaka wakati huo sasa wa somo la tatu au sehemu ya tatu ya fundisho hili, Bwana Yesu akutunze na kukulinda, akuhifadhi. Na wewe ndugu yangu ambaye hujampokea Yesu bado, hujamfanya Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, na pengine umezaliwa katika imani hizi hukufahamu chochote, hukufahamu kabisa, na ukapokea na kukamata tu na kuamini tu kwa sababu umefundishwa tu. Ni vizuri ndugu yangu Mkatoliki, Yesu anakupenda. Ni vizuri ukakamata Biblia takatifu. Soma Biblia, soma ukiwa unamwomba Mungu akusaidie. Kama Padri Martin Luther, Martin Luther alikuwa padri wa kanisa Katoliki. Ulrich Zwingli alikuwa padri wa kanisa Katoliki. John Calvin alikuwa padri wa kanisa Katoliki. John Knox alikuwa padri wa kanisa Katoliki. Hao wote wana matengenezo wa kanisa, walikuwa mapadri kabisa, lakini walipoanza kusoma maandiko matakatifu na ndio wakaona tofauti ya mambo haya, wakaanza kuona kwamba kumbe tumepewa mapokeo ya wanadamu, tumeacha amri ya Mungu na tukafata mapokeo ya wanadamu. Ndio matengenezo ya kanisa yalianza hivyo. Ndugu yangu ambaye umeshika imani ya Kikatoliki, na kukaribisha kwa Yesu Kristo na kualika kwenye wokovu.